Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 5 Julai mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Nipashe ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia kishindo utekelezaji wa kampeni chanjo tambuzi wa mifugo, habari kwa kurasa wa pili. ACT ya Zalendo yapigilia msumari vyama kushiriki uchaguzi, habari kwa ukurasa wa 3. Na Tanzania kinara nishati safi ya kupikia SADC, habari yake kwa ukurasa wa 5. Mtendaji kijiji mbaloni kwa tuhuma za mauaji, habari kwa ukurasa wa 2. Samaki 400 aina pombo wakwama ufukweni waokolewa, habari kwa ukurasa wa 2. Ripoti maalum lishe duni na viongezea udumavu vijana na watoto, habari kwa ukurasa wa 4. Nyota watatu Dar es Salaam Yanga Afrika wasaini, habari kwa ukurasa wa 24. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwananchi kurasa za mbele wakituambia mbokoko wanavyozidi kuwa tishio kwa wananchi, habari kwa ukurasa wa 10. Kesi ya mauaji madini kutoka mpango mauaji hadi askari kunyongwa, habari kwa ukurasa wa 5. Tanzania atajwa kinara kwa amani, habari kwa ukurasa wa 2. Mama mzazi asimulia jinsi mtoto wake alivyouawa, habari kwa ukurasa wa 8. Wagombea wiki ngumu kicheko kwa wajumbe, habari kwa ukurasa wa 4. Na Zitto Zuberi Kabwe, bunge letu linahitaji kurudi kwenye heshima yake, habari kwa ukurasa wa 5. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Jamvi la Habari kurasa za mbele ukituambia Kassim Majaliwa, WCF jengeni tabia kutembelea maeneo ya kazi, habari kwa ukurasa wa 3. EU yaishika mkono Tanzania matumizi ya nishati safi, habari kwa ukurasa wa 4. Na Askofu Daktari Shoo akemea upotoshaji mchango wa Rais Samia kwa taasisi za kidini, habari kwa ukurasa wa 3. Tanzania yetu kurasa za mbele wakituambia Askofu Daktari Shoo akemea upotoshaji mchango wa Rais Samia kwa taasisi za kidini, habari kwa ukurasa wa 2. Serikali ya Tanzania yapangwa madai Tundu Lissu kupewa sumu, habari kwa ukurasa wa 4. Demokrasia ya Tanzania inavyopoteza mwelekeo, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Samia anapenda kufanya kazi na vigogo na viongozi wa dini, Daktari Doto Biteko, habari kwa ukurasa wa 4. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anapenda kufanya kazi na viongozi wa dini, Daktari Doto Biteko, habari yake kwa ukurasa wa 2. Watuhumiwa ufisadi wa maabara ya kutangaza nia ubunge Kigoma Kusini, habari kwa ukurasa wa 16. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwana Habari kurasa za mbele wakituambia Waziri Kikwete aipa tano ofisi ya msajili hazina, habari kwa ukurasa wa 2. Msuya wa CCM Kilombero, sauti inayosambaa mtandaoni sio yangu, habari yake kwa ukurasa wa 2. Tanzania tajwa kuwa amani zaidi ya Afrika ya Mashariki, habari kwa ukurasa wa 21. Serikali yaanza utekelezaji chanjo utambuzi wa mifugo nchini, habari kwa ukurasa wa 2. Nishati safi ya kupikia ni ajenda kudumu ya Daktari Kazungu, habari kwa ukurasa wa 2. TMDA yahakikisha kila kinachotumika kwa Mtanzania ni salama, habari yake kwa ukurasa wa 4. Hili ni gazeti la Taifa Tanzania wakiendelea kutuambia kurasa za mbele, wafanyakazi wahakikishiwa ulinzi na ustawi, habari kwa ukurasa wa 2. SADC kuitumia nishati kuiunganisha Afrika Mashariki, habari kwa ukurasa wa 2. Na rais wa TFF Wallace Karia minne tena, habari yake iko ukurasa wa 22. Gazeti la Uhuru ndo nakwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia wanawake 855 waomba kugombea CCM Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 15. Fidia kwa wafanyakazi ni haki, waziri mkuu, habari kwa ukurasa wa 2. Waziri Ashatu azindua utoaji chanjo ya mifugo, habari kwa ukurasa wa 4. Balozi Sirro ataka wadau wa uchaguzi kudumisha amani, habari kwa ukurasa wa 9. Tanzania Msumbiji kuendeleza ushirikiano kuongeza maendeleo, habari kwa ukurasa wa 2. Kazi iendelee. Gazeti la Machinga ndo nakwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Watanzania hakuna gharama nishati safi ya kupikia, habari kwa ukurasa wa 2. Pato la mtu mmoja lafikia milioni 1.7 kwa mwaka Singida, habari kwa ukurasa wa 2. Utekelezaji kampeni chanjo ya mifugo utambuzi yazinduliwa, habari kwa ukurasa wa 2. Tanzania nchi yenye amani zaidi ya Afrika Mashariki, habari yake kwa ukurasa wa 3. Watano wanaswa tuhuma za mauaji kipigo Geita, habari kwa ukurasa wa 2.
Raia Mzalendo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wakituambia mlinzi auawa na wezi waliokuwa wakitoboa duka Morogoro, habari iko kurasa wa 6. Waliorekodiwa wakimtesa na kumuua kijana mkononi mwa polisi, habari iko kurasa wa 4. Mwenyekiti Chama cha Mapinduzi CCM Kilombero adai anachafuliwa, habari yake iko kurasa wa 3. Kicheko wastaafu wanachama wa PSSF, habari iko kurasa wa 2. Na mamlaka ya elimu TEA yatoa elimu Sabasaba, habari yake iko kurasa wa 4. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa. Kurasa za mbele wakituambia viongozi wa dini watakiwa kuelimisha waumini kuepuka rushwa, habari iko kurasa wa 8. Sadeki yampigia saluti Samia nishati safi, habari iko kurasa wa 2. Tanzania anza utekelezaji kampeni chanjo za mifugo, habari iko kurasa wa 8. Na mtendaji wa kijiji mwenzake mbaloni tuhuma za mauaji, habari iko kurasa wa 20. Kassim Majaliwa wabana waajiri fidia kwa wafanyakazi, habari iko kurasa wa 2. Jamvi la habari katika michezo na burudani wakituambia Mbosso apewe nafasi ana kitu, habari iko kurasa wa 15. Rais Karia ni mgombea pekee urais TFF, habari iko kurasa wa 22. Kafu yaongeza zawadi wa AFCON kwa asilimia 45, habari iko kurasa wa 22. Lameck Lawi yajifunga miaka miwili kwa Azam FC, habari yake iko kurasa wa 22. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Rais wa TFF Wallace Karia minne tena, habari yake iko kurasa wa 22. Profesa Kabudi awaahidi NIC kupewa mradi ya michezo, habari iko kurasa wa 14. Mashindano ya AFCON kuanza leo, zawadi ya bingwa ongezeka, habari yake iko kurasa wa 22. Stephane Aziz Ki bado ana nafasi ya kurejea Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari yake iko kurasa wa 22. Kwenye soko la usajili hapa nyumbani wamechangamka, habari iko kurasa wa 22. Mlinda mlango wa Super Eagles afariki dunia Lagos, Nigeria, habari iko kurasa wa 22. Mwanahabari katika michezo na burudani wakituambia Lameck Lawi safari ya kufanya makosa atua Azam FC, habari yake iko kurasa wa 22. Beni Kakolanya anukia Coastal Union, habari iko kurasa wa 22. Karia mgombea pekee TFF, habari yake iko kurasa wa 22. Jibril Sila jiunga na ESTV ya Algeria, habari yake iko kurasa wa 22. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Karia mgombea pekee urais TFF, habari iko kurasa wa 22. Maamuzi wa ngumi yatoa somo, habari iko kurasa wa 22. Gamondi safi Singida, Lawi yatua Azam, habari yake iko kurasa wa 22. Wamachinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Benjamin Taninu atua Morocco, habari iko kurasa wa 22. Simba Sports Club yasema au auziogopa matapeli, habari iko kurasa wa 22. Naguluksa kuwasiliana na Simba, habari iko kurasa wa 22. Fountain Gate ya ichapa Stand United Playoff, habari yake iko kurasa wa 22. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wakituambia Bangala Pamba Jiji kimeeleweka, habari iko kurasa wa 14. Lameck Lawi kutua Azam FC, habari iko kurasa wa 22. Karia pekee apita katika mchujo TFF, habari iko kurasa wa 22. Mwanaspoti ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za michezo na burudani wakituambia Mfaransa Dar es Salaam Yanga Afrika kutua na striker ndiye mrithi wa Melodi ya mji, habari iko kurasa wa 22. Kocha hiyo ya Dar es Salaam Yanga Afrika mapema. Simba Sports Club yaanza na mashine 6, habari yake iko kurasa wa 22. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania katika michezo na burudani wakituambia kikapu Dodoma wafungiwa miaka miwili, habari iko kurasa wa 22. Nigeria wamlilia Peter Rufai, habari iko kurasa wa 22. Karia njia nyeupe urais TFF, habari iko kurasa wa 22. Bingwa AFCON kubeba bilioni 2.5, habari yake iko kurasa wa 22. Fountain Gate mguu mmoja kubaki ligi kuu bara, habari iko kurasa wa 22. Na Daily News ndio gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia government demand WCF complaints, the news is on page 2. Kiswahili unlock job for Tanzania, the news is on page 4. Katavi big from 1.3 trillion boost under Samia, the news is on page 4. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 5 mwezi wa 7.